Kwa neno. Kwa uwepo wa Mungu unavutwa na matendo mazuri, mioyo iliyotakaswa, iliyo misafi, isiyokuwa na uchafu wa namna yoyote ile. Ile kama bado kuna uchafu, hawezi kumvuta Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu, kwa anaishi ndani ya watakatifu. Kwa lazima uone utakatifu ndani yako, ndipo hapo sasa ashuke. Kwa kama kusanyiko ni la wachafu, hata mkiendelea kuimba sana, badala yake mtajikuta mnaita mapepo, kwa sababu ni wachafu ambao wamekusanyika. Kwa matendo ndio yanayokuwakilisha katika mbingu. Kama matendo ni machafu, ukiendelea kuabudu sana utaziita roho chafu, ndio zitatawala kusanyiko. Lakini kama matendo ni masafi, hata kama wimbo una neno moja, utauita uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Na Mungu atatawala. Na Mungu akitawala, uovu wote unaondoka. Yaani nuru tu ikiingia, giza halina tena uhalali wa kukaa mahali hapo. Tunaabudu lakini hatuoni mambo yakifanyika, kutokana na kwamba bado ziko takataka ambazo tunazificha. Alafu tunafikiria kwamba kwa kuzificha hivyo hizo kwamba kidogo kuna wafadhali. Hakuna wafadhali wowote. Hatutafanikiwa kwenye ibada zetu ikiwa bado kuna uovu mwingi tunaoficha. Maandiko yanasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Amen.
Kwa kama bado tuko duniani tunaipenda dunia na bado tunataka kumpenda Mungu, ni vitu vile ambavyo haviingiliani. Ndio maana Yakobo akaandika, enyi wazinzi, hivi hamjui kama kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo wazinzi wanaoongelewa ni wale watu ambao wanaabudu huku na kule, yani hawataki kulizika, yani kwa Mungu hapo kidogo na kwa Yesu hapo, yani kwa shetani hapo kidogo, kwa Mungu hapo kidogo. Hawa ndio wazinzi wanaozungumziwa. Yaani anaabudu sanamu kidogo, afu anamwabudu na Mungu aliye hai. Ukiwa rafiki wa dunia, yaani unaabudu kidogo ulevi, unaabudu tena na Mungu, unaabudu uzinzi, unaabudu Mungu, unaabudu uasherati, unaabudu Mungu. Ukiwa mtu wa namna hiyo, unakuwa hauna uhalali tena kabisa wa kuwa nini? Wa kuwa mwana wa Mungu. Unakuwa umeshatangaza uadui rasmi na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anatupenda sana, ndio maana anaagiza maneno yake haya ili kwamba atutengeneze. Kuna mahali Mungu anataka tuende. Kuna sehemu ambayo Mungu anatamani sana tufike. Kuna viwango ambavyo ukiinuliwa na Mungu, vitu vingi vinavyowasumbua duniani watu wengi havitakugusa wewe. Yaani unakuwa umeshafikia kilele ambacho hizi tufani za duniani haziwezi kufika. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kwenye anga huwa kuna matabaka matano ndani ya anga ile ambalo mnaliona. Kuna tabaka lingine zinakuwepo tufani nyingi sana. Alafu kuna tabaka lingine limetulia kabisa, halina tufani za aina yoyote. Kwa hata sisi kwenye ufalme wetu wa Mungu kuna viwango ambavyo ukipanda pamoja na Yesu Kristo, tufani zote zinazowakumba watu, zinazowasibu watu wengine hazitakusibu na wewe, kwa sababu wewe uko viwango vya juu ambavyo hizo tufani haziwezi kufika. Kwa kila tufani zina ukanda wake wa kutesa. Kila tufani zina ukanda wake wa kutesa na mazingira yake ya kutesa. Kwa hiyo wewe ukiwa umeinuliwa juu sana pamoja na Kristo, yale mazingira ambazo hizo tufani zinatesa haziwezi kufikia viwango ambavyo unakuwa wewe umeinuliwa. Ndio maana sasa sisi kutokana na kwamba bado tumechanganya vitu, ukiwa na vitu vikubwa sana, bado tumebeba mizigo mingi sana ambayo Yesu Kristo ametusihi kwamba tuipeleke kwake naye atatupumzisha. Sasa hivyo vitu vinasababisha tunakuwa na uzito kiasi kwamba hatuwezi kupandishwa juu kwenye viwango ambavyo zile tufani za mwovu ibilisi hazitaweza tena kutunasa. Bado tumeibeba mizigo ambayo tulikiri mbele za Mungu kwamba tumeitubu. Ndio maana mizigo inaturudisha tena kwenye viwango ambavyo bado na magonjwa sisi wenyewe yanatupiga kama watu wengine, na umaskini unatupiga kama watu wengine, na mauti inatuua tu kama watu wengine. Yaani kila kitu kinakuwa na uhalali wa kututesa kama watu wengine, kwa sababu bado tumebeba ile mizigo ambayo inafanya watu wengi washindwe kuinuliwa viwango ambavyo tufani hizo haziwezi kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukitoa hiyo mizigo yote inasababisha uzito, Tukawa wepesi sasa, tutajikuta tumeinuliwa juu sana, mahali ambapo tufani zinazozitesa dunia hazitaweza kutufikia. Kwa lolote lililo baya halitakuwa na uhalali wa kututesa. Kwa wakati mwingine, yani kwa maana nyingine ni kwamba hizo tufani ndo zinatufanya tuonekane kwamba tunaipenda dunia. Yaani hizo tufani ndo hayo matendo yaliyoko duniani, tamaa mbaya, kwa uasherati na nini na nini. Hivyo ndo vimizigo vinavyotufanya tunashindwa kupanda juu ya kiwango ambacho tufani za duniani zinapita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusipovuka viwango ambavyo tufani inapita, kama kawaida tutaendelea kujikuta tunakuwa ni watumwa tena.